What's up, beautiful people? Yes, I can ride a bike. I can ride a lot of things, all right? So today we are here at the Ngong Road Forest Sanctuary. It's a very beautiful place, very green. It's a beautiful place to bring your family for some exercise because we have bikes here. There's an education center here. We can learn about trees and the insects that are here. And it's a very cool place. And guess what? Today I'm very excited because I'm meeting this guy whom I admire, whose art I really, really love. I went to his show and I was completely blown, all right? And I'm talking about no other person but Coster Ojwang. I am so excited. I don't know how I'm going to react when I meet this guy. So please follow me. Let's know more about Coster Ojwang. Where did he come from? Remember that he's also a painter, an amazing painter. I've seen some of his works and they are amazing. So he's going to tell us all about that, where he went to school, where he grew up, how did he start his music and his painting and everything else about Coster Ojwang. So join me today on the Netwalking TV. Coster.
Hey.
Hi.
Hey. Hello.
Mambo, Jalupo.
Poa sana. Dina ng'ombe.
Hey, Ruth Opaki.
Mpaka yenye.
Idhi nade?
I'm good. I'm alive.
Oh, it's so good to see you, man.
Nashukuru Mungu.
You gave us an amazing show. If I had your number at that time, I'd have told you how amazing you made our evening.
Hello, asante. Ungenitip. Ungenitip tu.
Eh, ningekutip.
Msanii aliperform bila maji, bila hata tip.
It's good to see you.
Msitu.
So this is the Ngong Road Forest Sanctuary. And today we will have our guide. His name is Geoffrey. So atatupeleka round. Kama kuna swali unataka kumuuliza, kama kuna mti imekufascinate, unaweza muuliza hiyo ni mti gani, kazi yake ni nini, because there's medicinal plants here as well.
Okay.
So Geoffrey, come and meet our guest.
Wanajua wote, lakini wewe ni jina la usanii ulikuwa yeah.
Ehe. Eh.
This is one is Costa.
Rudia tena.
Eh, huyu ni Coster.
Costa Ojwang.
Eh, nimetoka mbali. Hadi Geoffrey ananijua.
Umetoka far manze, mpaka Geoffrey anakujua. So Geoffrey utakuna tupeleka na mgeni wangu, twende tukitembea. You can tell us about this beautiful sanctuary, the things that exist here and the activities that are here for the public to enjoy.
Yeah, you are welcome.
Sindio? Sambamba. Let's do this, let's do this, let's do this.
Tuende.
So Coster, your show was so amazing.
Niambie.
I don't know if hiyo ndio kawaida because mi nikiingia Red Room, mi nilijua naingia nasema, ah, huu tu ni msanii tu, ah, watu watakuwa tu kama watu kidogo kidogo hivi. Mi nakwambia niliingia hivi, first of all, I was like, first of all, there was a lot of organization from the parking all the way to the entrance. It was so well organized. Like place watu walikuwa wanalipa ama watu walikuwa wanaangalia kama umelipa and everything.
Oh yeah, the ticketing spaces.
Yes. Then when I got into that hall, I was like, wait, ama kuna show ingine hapa? Hawa wase wote wamekaa mkona Coster.
Mungu ni mwema.
Manze, God ni mso. Has it always been like that ama hata we uliangalia hiyo show ukakuwa zile za
Yeah. Nilishtuka kiasi, but tumekuwa na watu, so you'd see build up.
Okay.
Yeah, unaweza ona build up from shows to the following ones, the following ones.
Yeah.
Yeah, and then pia tuko naona from how people are buying tickets.
But was that like the biggest show you've ever had?
For me alone, yes.
Yeah.
But with other people, I've been playing these festivals up in Nairobi.
Because I've seen you at Blankets and Wine as well.
Yes.
Yeah.
So Blankets, you get to share the stage with watu wengi.
Yeah, with many other artists.
And then the crowds pia ni kubwa.
Yeah.
Yes.
So tell me, who is Coster Ojwang? Umetoka wapi? Because me, I just woke up one day, then I naona tu Coster Ojwang, sema, hiki ni nani?
Nasema, hey, Coster, hey, hey, hey.
Wacha nikione.
Hii kichwa inakaa ya Nyanza.
Hii kichwa. And since then, mi unakuanga tu kwa playlist yangu.
Eh.
Like najua wimbo zako word for word.
Asante.
So ulitoka wapi?
Asante sana.
Give us your story.
Mi ni Jamigori.
Jamigori.
Nimezaliwa Kamgundo.
Okay.
Hebu sema Kamgundo.
Kamgundo.
Beautiful. And then that's South Nyanza in a tiny village inaitwa Andingo.
Andingo.
Kuna song fulani nilikuwa naandika nasema, "Deep down I'm a boy from Migori, a tiny village called Andingo, and there they know all my names."
Yeah.
Ukienda huko atakwambia majina yangu yote.
Na majina yako yote ni gani?
Wewe si utaenda huko akwambie.
Ama nikutumie M-Pesa.
Hey, hapa no, it's more than the M-Pesa. So zile majina za kuitwa nazo.
Zile za mpaka za childhood.
Bas.
Ile ukikuwa mtoto mzuri kuna ile nini, unapata hiyo shosho na kudendo nayo.
Unapewa. Nyathi miyore machieth ne duong'. Hiyo siwezi translate hiyo.
Machieth ni duong. Actually kitu tunasema ni mtoto ambaye anatumwa ndiye hunya mavi makubwa, manake akitumwa hapa amepatiwa ndizi, akienda hapa amepatiwa maembe, akienda hapa so
Anakula. Hapo sasa. So I'm from Andingo. Nimesoma huko Andingo Primary.
Okay.
And then nikasoma high school St. Mary's Yala.
Okay.
And then nikaanza kupigwa na maisha. So nilikuja huko Nairobi the first time 2011.
2011.
Yes.
But ukisoma umesomea St. Mary's Yala for high school.
Yes.
Hey, you have some brains right there.
Baba wangu alikuwa big head extra brains. Big head extra brains.
But you know what research has proved, eh? Research has, is it proved or proven that the brains come from the mother?
Okay.
Your physique comes from your father.
Right.
Kama babako ni kipara, wewe pia utakuwa kipara. Kama babako ako na kitambi, chances of you kupata kitambi unless you work on it. Budako ako na kitambi. No, you work on it, work on it.
Too close to home.
No, you're doing good.
It's very close to home.
You're good.
Mzee alikuwa na kihara pia, so acha ni enjoy nywele kama bado iko.
Alikuwa na kihara kabisa. So, are your parents late ama wazazi wako wapo?
They passed. My mom passed long time ago.
Okay.
Nilikuwa mdogo. Nilikuwa a young boy in 1997, and then my inaitwa Onunga.
Okay. Ah. Oh, hii mti.
Inakaa Onunga. But anyway, away from the mti. And then my dad passed in 2000.
Okay.
Then tukakaa na grandmother yangu for a year, I think 2 years.
Okay.
Pia yeye akapass. And then so I was raised by my brothers.
Oh, you were raised by your older brothers.
Yes.
So what born are you in your family?
Fifth.
You're the fifth.
Walikuwa wameacha kuzaa, sijui walikumbuka nini.
Wakaamua tena wacha tu nini.
Wakaamua wajaribu.
Unajua ile kwanga ile ya nini? Oops.
Oops, bado kuna vitu.
Oops, baby, what? We are pregnant.
Yes. Akapata wawili, mimi na my younger brother, so tuko 6.
Okay.
5 men, 1 woman.
Okay. So life wasn't so easy growing up.
Na it was haikuwa rahisi but sasa the thing is kenye nimegundua pia, I think it's easy to highlight the dark sides of life because they are obviously just there.
Or it was? Yeah.
But then pia I think if you grow up in the village, you don't have a lot to compare with.
Oh, yes.
So you don't realize you're lacking.
Yeah. Your life is hard as compared to what?
Yes. So mimi sikuwa najua tuko mbaya.
Yeah, true.
Mpaka nikaenda Yala.
Ah, ukapata watoto wa the who's is who's.
Nasema, yani tuko mbaya hivi. So childhood haikuwa difficult because I couldn't compare with something else.
Okay.
That by the time my eyes were being opened to the reality of poverty, yes, I was already like a young adult, 15, 16, 17, and then now you're in a better high school.
You were an adult. Yeah. Okay. Yeah.
We had consistent food program in high school than home.
Yeah. Yeah. Okay.
But sasa hizo sikuwa najua. Then sasa baadaye ndio nikagundua.
Mm-hmm. Okay. So when you finished high school at St. Mary's Yala, what was the next step? Like, did you go to college? Because I know that you went to Mwangaza Art School in Kisumu.
Yes, art school.
So what did you study there? Was it fine art? What is it that you were studying there exactly?
Nilisomea art generally.
Mm-hmm.
Nikimaliza high school, I wanted to be a doctor.
Oh, okay. Oh, thank God.
Si nilikuwa na akili kidogo.
Sasa ungekuwa unabeba huko matawi ukisema, "Eh, serikali tumegoma mpaka siku zile mtatulipa." Ona sahi. Umeshai kusikia wanamuziki wanagoma? Hakuna.
But ningelala pale nje.
Endelea.
Na zile pale
Eh, ungekuwa hapo.
Kai!
Mhm.
Mungu na maajabu.
Yeah.
So nilikuwa nataka kuwa daktari, but grades zangu hazingenikubalia.
Mhm. Okay. Mm.
Shule sikuwa nasoma, nilikuwa nalala tu.
Mm. Mhm.
So grade hazingekubali.
Okay.
Nikatoka high school.
Mhm.
My brother was pissed. Alikuwa analipia fee.
Mm. He also wanted you to be a doctor.
He wanted me to do something else, like just something big. So either doctor, lawyer, these titles zenye Wajaluo wanataka.
Okay. Yeah. Yeah, I know. I know. Yeah.
Engineer Coster OJWANG.
Eh, Machadalaka engineer.
Alikuwa tu ero, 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 ero.
Eh, eh. Mhm.
And then so waliniacha tu. So I think from hiyo point ndio Nilikuwa more of an artist because kwa naishi tu waliniacha nifanye tu mambo yangu.
Mm. Okay.
They are disappointed.
So hii art ulikuwa ina practice pia ukiwa shule, like but hii ni ya kuchora na ya kuimba?
Yeah, nilikuwa nafanya hivyo kwa shule. Yes, I was. Nilikuwa najua kuimba.
Hata shule ulikuwa unaimba?
Yeah, I knew how to sing. I knew how to sing pretty well.
Okay. Yeah.
Shida watu wa CU walikuwa wamehug microphone, huwezi chukua.
Watu wa CU, si mnasikia?
Walihug.
Ni kama wame drown dreams za watu wengi sana.
Walihug microphone.
Ehe.
So haungeimba tu. And then kulikuwa na vitu mingi high school. I moved towards football a lot more.
Okay.
So watu wa high school wengi bado they are struggling to balance what they know in their mind.
Ah, huyu footballer na what they see now.
Yes. Ni yule Coster wa ball anaimba.
Yeah. Oh.
So nikaimba kiasi and then I used to like design envelopes for wale mademu wa Ng'ia girls.
Ah.
Pale envelope, pale perfume ndani. Wananipa mkate nusu, quarter.
Bombasticate tu.
Yes. Hapo. So ilikuwa kazi yangu shule.
Okay. So that's how you'd earn a few coins here and there.
Yes. Mkate extra tu.
So wakati ulipoenda Mwangaza, how did you convince your brother who wanted you to be this big title, maybe a doctor or a whatever, that you want to go to an art school?
Mwangaza, eh. That ninafanya art.
How did you convince him mpaka akaweza kukupeleka? I'm assuming that yeye ndiye alikupeleka.
No, he didn't take me. He wasn't convinced. I didn't. He was not convinced at all. I don't even think that hakukuwa na window ya kuconvince anyone.
Yeah.
So alikuwa ameniacha tu niishi tu.
Yeah.
And I also think your siblings get tired because they have their lives. So ukiamua na njia fulani wanakuacha, wewe hao si baba yako.
Yes, yeah.
Kama, oh, umeamua.
Anasema kila mtu na maisha yake.
So aliniacha and then nifanye tu mambo yangu.
Okay.
So nilienda art school cause hakukuwa na kitu ingine ya kufanya.
Oh. Okay.
Kulikuwa na volunteers wengine hapo walinionyesha kwamba naweza make do fulani na art.
Ah.
There's some things I drew and they bought them.
Okay.
After like 2 days they make about 15K.
Oh.
Nikaona, ah, kuna kitu hapa. So napiga zile hesabu za 2 days 15 a month.
Unaona kama hiyo 15 itakuwa inakuja every 2 days.
Kila 2 days. So that's about 4 times. Huko Kisumu. So nikaenda huko. They didn't like it. Nakumbuka by the time I was graduating from art school, nikienda home, I had a long meeting usiku na my, so two of my, karibu kiti tunaweza kaa hapa hata.
Yeah. Asante sana.
So kulikuwa na meeting fulani refu, walikuwa jaribu kuangalia kama nimerogwa.
Oh.
Sasa koso ng'ato dhi ni kamoro.
Ng'ato dhi ni kajuoga.
Mbona wenzako wanasoma, why is it that wewe hutaki kusoma na ulikuwa bright child? Nikamwambia, I don't think so, but even if it is the case, I'll try and push it to the limits.
Okay.
This art thing, ikifail, sawa, I'll come back home and be a farmer. If it doesn't fail, well and good.
Okay.
So nikakuja Nairobi after art school. Akaniacha, tuli lose touch, hatukuwa tunaongea. Si ile ya chuki, ni tu vile just a drift happened.
Okay.
I think home unaongea na watu sana kama unatumia M-Pesa.
True. Very true. And that is a story in almost every home. Utapata kwamba yule mwenye yuko anarushia wazazi or family kitu, huyo ndiye anakuanga amepatiwa heshima. We hata kama uko na point na kuna kitu wewe ufanya, anakwambia Omera ling.
Onyango wacha nawe.
Wacha.
So hatukuwa maadui, we were not talking a lot, like frequently.
Yeah. A lot, yeah, at that time.
And then nikafanya fanya art for 2 years and then things started opening up.
Okay.
And then so I mean, I used to go home for Christmas every Christmas.
Okay.
So that's for 2 years.
All right. So that was, you were already in Nairobi at that time.
And then at yes, I had come.
So how did you come to Nairobi? Ni nani, did you know someone, or you just took that leap of faith and said, you know what, mi naenda Nairobi, maybe there's a, the,
The first time nililetwa na kazini yangu Nyarubuonwa.
okay. Oh,
Alileta aliambia kuna kazi.
okay.
So ukiwa home umesikia kuna kazi Nairobi, so jump on the next bus.
Of course.
Nikakuja, kazi sikupata kwa sikuwa na ID, nilikuwa na waiting card. It's a story I've told a few times.
Okay.
So walinileta, nikaenda, nikafanya interview, nikapita, but kwa sikuwa na ID, I couldn't be employed.
Employed.
They couldn't pay from the bank.
So hapo nilianza kupiga mpira sasa. Nikasema, ah, acha nishike hii mpira, mpira na mjengo.
Ah.
Sikuwa nacheza mpira.
Ehe.
Mpira ya ilipi, mpira tu ya dream.
Mhm.
Dreams are valid.
Ni ile mpira mkimaliza mnapatiwa labda soda na mkate.
Yes, hizo.
Mm.
Na ama transport ya 200.
Eh, ehe.
So I did that for 6-7 months and then Christmas ikafika.
Yeah. Ehe.
Pesa yangu ya mjengo walinibuy hadi long. Nakumbuka my cousin bought me a long trouser.
Yeah.
Jeans fulani kwa Bluetooth.
Jinsi ilikuwa Bluetooth.
Those who know, they will see. Alibuy Bluetooth moja moto.
Eh, ya kwenda nayo ocha sasa ya Christmas.
Nikaenda nayo home. Christmas sasa na shati checked ya blue. Nilikuwa natesa mbaya, nilikuwa nanyoa Balotelli.
Mm. Wacha. Uliingia hivi wakasema yecha. E, macha wuod ng'ane.
Wonya oyoma.
E, ing'eni tindo dak ga Nairobi. Tutawatranslatea.
So nikarudi home, and then Nairobi football didn't make sense.
Mm. Yeah.
I try to be overly realistic with life sometimes, and then that means maybe most of those times you spend a lot of time in your head.
Mm-hmm. Yeah.
Ball sikujiona nikiwa ng'ambo. Ng'ambo was the dream.
Yeah. A far-fetched dream. Or it was the dream then, but it looked far-fetched.
Yes. Yes, sikuwa naiona.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then pia nilikuwa naona I knew I wasn't as committed to football as I was to other things, art being one of them.
Okay. Yeah.
So nikarudi Kisumu, nikaenda art school, so 2013. The first time I came here, the first time I came was 2011.
Oh, karudi Kisumu. Yeah.
Then I went to Migori for Christmas. And then nikaenda Kisumu 2013.
Okay. Yeah.
Nikaingia art school. So nikaenda art school for 2 years.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni Mill Hill Missionary School, some Dutch pastor, Dutch priest.
Okay. Yeah.
Nilifanya 2 years, akaniambia, "Oh, I think you're quite good, you're wasting your time here."
Mm-hmm.
So nikagraduate. Mimi sikuanza the actual years. Nilifanya 2.5, I think two, nikatoka.
Okay. Mm-hmm.
I applied for things in Nairobi za art competitions.
Okay. Mm-hmm.
Nikashinda, nikakuja, nilikuwa number 2.
Oh, okay.
Akani award.
Mm-hmm.
Did you ever hear of Mary Ogembo?
Yes.
So Mary was one of the first people wenye waliniambia, "Wewe utakuwa msanii mkubwa."
Yes. Oh. Oh.
So hata painting, nilikuwa na paintings mbili. The one that one ilikuwa namba 2 kwa the competition.
Yes. Eh.
The other one nilipatia Mary. Aliniambia nimpee.
Oh. Like as a gift or? Mm-hmm.
Nilimpea as a gift, yes, but aliniambia pia souvenir ati, "Oh, unaona ukikuwa mkubwa nitakukumbusha."
Mm-hmm. Mm.
That was way before she went to Canada.
Yeah.
Yeah, so nikakuja Nairobi.
Uh-huh.
So the second time nikam Nairobi, I had seen nuances of success here and there, here and there, here and there, like glimpses of what it could be.
Eh. Okay. Okay. Mm-hmm. Yeah.
So nilikuwa narudi na niko na manual kidogo ya Nairobi.
Sahii umeanza kujua jua mtaa.
Nikarudi, nilisota hapo kaumbo. Pesa iliisha.
Hakuna time ulifeel discouraged kusema ama tu nirudie ocha.
Nilikuwa a couple of times, but then you long for pitia hapa.
Mm. Mm.
Hapo kuna chuodho. You long for home if you've left good things.
Yeah. At home. Yeah, true. True that. Mm.
So nilisema tu kaende kaende.
Mm-hmm.
Nikaisukuma sukuma. I've really met good people along the way kwa hii kazi ya art.
Okay. Yeah. Mm-hmm.
Nimeet very good random people who are just willing to genuinely just share the wisdom they have, the spaces that they run, so studios and stuff.
They have with you. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So someone gave me a studio space. Adrian Duma, not someone.
Yeah.
Adrian Duma gave me a studio space.
Okay. He's an artist himself.
For, yes, he was one of the biggest one at the time.
Okay. Okay.
Alinipea studio space for 8 months, 2016.
Wow.
He didn't know me.
Yeah. So when you talk about him giving you the studio space, it is plus the paints and everything, like anything you might need for your.
Kila, no. I was buying my own paint and supplies.
Okay. Okay.
He gave me a tent, ilikuwa tent fulani refu hivi.
Mm. Yeah.
Iko na fluorescent tubes, ilikuwa rig na fluorescent tubes za stima, na ilikuwa na floor ya simiti.
Yeah. Uh-huh. Okay.
That's what you need if you can buy your art supplies.
Yeah.
Nikaanzia hapo kwa start small.
Okay.
At hii time nilikuwa naimba bado, but not professional.
Ulikuwa unaimba tayari?
Hey, I've always been singing. Sioni, I don't see any point of my life yenye haina muziki.
Yeah. So hii time ukifanya art and everything na pia unaimba, where were you earning from more?
Yeah.
Was it in the arts?
Art. No, music wasn't giving me money. I wasn't singing professionally because I just loved singing.
Okay. You were singing because it is, you just loved singing. Mm-hmm.
And then pia I was fascinated na the idea of listening to yourself.
Yeah.
Cool.
Kwa simu.
Eh. Unasema, "My God, I can't believe."
Na guy ni mimi.
Eh, huyu ni mimi naimba.
We. So nilikuwa naimba, natumia sister yangu home anasikiza, friends.
Eh, oh, this is beautiful. I love this.
Hapa ni for young adults. The kid in you.
The kid in you, hapo unaweza ruka ruka.
Uswing hapa. Usifanye sahi.
Mi naweza swing, imagine.
I know, ndio maana nakwambia usifanye. You have the potential.
I have potential.
Usifanye sahi.
Ehe.
So nilikaa hapo kwa Adrian for hizo miezi 8. And then his words, aliniambia, "I feel like I'm raising a grown child in you."
Okay.
After 8 months.
Okay, what did that mean?
Alafu alimaanisha mi ni mkubwa na nabehave kama mtoto.
Eh. Wacha.
Sitaki kujilea. So akaniambia nihame. So aliniambia nihame tuseme leo and then kesho na bado najipanga kuhama. Ashaniitia Uber XL.
God bless Adrian.
No, no, yeah, white. I mean, yeah, yes, yeah, but yes, 'cause I think you should move.
Funganya virago.
Alikuwa anaongea hivyo haraka.
Eh.
I think you should move your things to just Ngong Road here, there's houses. You can get a house for like 10K. Hiyo plata, hiyo area yake alikuwa analipa 100K. Sasa akisema 10K ni pesa kidogo.
Eh. Eh.
Mimi hiyo 10K sijaiona, nilikuwa nakula lunch ya KDF mbili na Coca-Cola mzinga.
Na wewe hiyo 10K na soda ama eh. Eh.
Nikahama. But he gave me tips though.
Okay.
Alinipea tips that I tell, mi huambia wasanii wenye naanza, nataka kuchora, that there's the beauty of being an artist who is in tune with his creation, one, and then also making money from art.
Okay.
However, the world doesn't work like that in most cases. It's just how you cannot have 50 superstars in one country.
True. True. True.
It doesn't mean that life is unfair to the other ones. It's just like that.
That is just how life is. Yeah, yeah, yeah.
There are things you can't change. So Adrian told me that making art and saying this art is 500,000 na kukwama hapo is noble.
Yeah.
But then also, it might not make you money.
True.
And then you won't be able to make another one yenye ni worth 500K again.
Yeah. True. Yeah.
So lazima ujue the balance of I need to sell this much just for now.
Yeah.
It's not because I don't know the value.
Yeah. Yeah.
I know the value, but there's the need to sell it like that now.
Yeah. So that I'm able to go to my next one. Okay.
So aliniambia niende kwa office spaces. Niambia hizi office suites, hizi ziko Ngong Road, Westlands, sijui wapi, sijui wapi.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
And just walk in there. But aliniambia nivae poa.
Okay.
Aliniambia nisiingie huko nikaa nataka
Ni kama unataka msaada. Maisha imekuchapa.
aliniambia nisiingie hivyo.
Yeah.
So aliniambia you can go Adrian. You can go to Gikomba here, just buy some nice shirts, eh?
Yeah.
Some nice khaki pants.
Yeah.
Look nice, smell nice. Go to these offices, tell them you're an artist and you're looking for money for your studio space.
Yeah.
Tell them you want to open a new studio space and you're looking for money.
Yeah.
And you are not looking for sponsorship.
Did that look viable at that time? Like ama ulikuwa tu unaona huu msee ananiambia nini huyu jamaa?
Ah, no, nilikuwa namwamini.
Okay.
Nilikuwa namwamini. There was sense to it. As much as si kitu every artist would want to do.
Yeah.
Na wasanii hawapendi hizo kazi za biashara.
Kweli.
But there was sense. And then also, he used to be a banker. So I trusted his judgment.
Aha. Okay.
Alikuwa banker.
Okay.
Nikaenda, I went to Tamambo huko, nikapata exhibition space. So there are options. It's either you give me an exhibition space, or you buy my work, or you give me a trial pin up on your walls. The thing with art is if your walls are empty, if someone installs art,
Ah. Ah, then now they see the beauty of it.
yes, if you have them for like 2 weeks. So I would come, niliandika, nilikuwa na document, una sign, ukishanipea trial pin up, naweka for like 2 weeks, nakuja kutoa.
Eh. So akitoa, then they see, ay, there's something that is off here.
Hapa, tuko mbaya, arudishe tu.
Oh yeah. Oh yeah.
So sikuenda, nilienda hoteli I think hoteli mbili na office suite moja.
Uh-huh. Okay.
Na nikaanza kumake do.
Okay.
It didn't take long.
Yeah.
Like it literally didn't take long. Nilifanya, nakumbuka the turnover ama nini period.
The turnover. Mm.
It was like a month.
What?
Ni kazi ngumu though.
Wow.
So what I've seen with life is when you put yourself and you constantly put yourself in spaces where you are uncomfortable but looking for something, you learn to stay uncomfortable in uncomfortable situations.
Mm. True.
And then you won't live there with nothing.
Yeah. So the uncomfortability will not shake you.
Yes.
Yeah.
You when I learn kama I knew what my money patterns look like.
Yeah. Okay.
So when I'm extremely broke, I'm gonna have so much money.
Yeah.
Shida ni ujui inachukua how long. Sasa hiyo ndio shida.
Until you get to that point.
So ukikuwa umesota, it can't get worse than ushasota already.
Yeah. Yeah.
So I made some money from there.
Okay.
Nikapata studio yangu ya mabati ya 3500.
Okay.
Nikakaa hapo. So do art and do exhibitions.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Do art, do exhibitions. Hivyo hivyo hivyo.
Okay.
Nikaanza kumake pesa fulani hapo kando kiasi.
Uh-huh. So that is about your art.
Art. Yes.
So now, and we'll be going to your studio to just see some of your works, because I know that you draw your inspiration from the experiences you've had, the people around you, the environment around you as well.
Music. Yeah. The work.
So you'll be explaining that to us more when we get to the studio. So tell us about your music. So at what point did the music start making sense and you told yourself, oh, maybe this is also another path that I could pursue?
So once, let me just throw it in there.
Mm-hmm.
Budangu alikuwa anaimba sana.
Okay, okay.
I think he had a better voice.
Oh, yeah. You have a beautiful voice, Coster.
My mom nasikia, asante. My mom nasikia alikuwa anaimba sana, though sasa mimi sikumuona sana.
Mm. Okay. Yeah.
Dawa though alikuwa anaimba, hiyo najua.
Mm.
Hiyo niliona.
Mm.
Na my elder brother, our second born, alikuwa kwa issue ya Red Room.
Oh, okay.
Alikuwa hapo mbele yenu.
Alikuwa hapo mbele tu.
Sasa nitakuonyesha picha, some bald guy, nywele imeisha yote.
Yeah. Bold. Na hii nywele tuko nayo kwa kichwa.
Pia yeye alikuwa anakaa hii kitambo.
Oh, oi. I'm really, let me just say sorry in advance.
I know.
But I think bado utakam handy. Hata kama hauna nywele unaua.
Kiasi, sio? Anaua na hiyo kichwa yake nakaa dodo.
Wacha.
Anaua.
Ujue ataona hii eh? You can be sure that he's gonna watch this.
Anaua. Yes, anaua mbaya. Sasa alikuwa hapo, alikuwa mbele yenu hapo.
Okay.
Sikuwa najua kwa hapo, nikashuka kwa stairs ya stage nikampata hapo mbele tu.
Ah, how did that feel kumwona hapo?
Ilifeel poa.
It felt good, eh? Yeah.
My other brother alikuwa kwa album launch, and then nilitaka sister yangu for Nyadhi Festival.
Yeah.
Ile ilikuwa ya John Junior.
Ah, yes, yes, yes.
My sister came.
Yeah.
Alipanda ndege siku ya kwanza, hajai sahau.
Oh, from where? From Kisumu?
Migori.
Or from Migori? Oh, yes, because now there's the nini. Ile ya Homa Bay pale.
Sema pole pole joma, watu wa Mabei watatusumbua. Ni ya Migori.
Oh, ni ya Migori? Oh.
Hawana, wanadanganyaga tu. Ile ya Kabunde.
Eh, Kabunde.
It hardly works, but
Hey, Gladys Wanga. You know Gladys Wanga is my relative, by the way.
Mi sijasema kitu. Sijui unaongelea nini.
I know she'll forgive me because she's my relative.
So alikam and then so mziki nikianza, mi nilikuwa najibamba na mziki.
So, Mm, okay.
And this is not me watering down efforts za other musicians.
Yes.
I was not doing music to be Coster Ojwang, the stage performer or whatever.
Yeah, yeah.
Until the point yenye, because mi nilianza kuperform nikiwa already had an album.
Okay.
Like people, the normal transition ya watu ni you start cover gigs kwa restaurants ama wapi, and then you start recording one song, two songs.
Yeah. Yes.
I had an access to a studio, a friend of mine had a studio, sasa ako France.
Okay. Yeah.
So inamaanisha I would record songs ish ish for free.
Ah, okay. Okay.
Nilikuwa lipa fee fulani, but fee kidogo huwezi count kama fee.
Yes. Yeah.
And then nikafanya album for fun tu, nile oh, I can do an album.
Okay.
Why not tufanye? COVID was also here, so people were just mad.
Oh, at that time. Yeah.
Tulikuwa tumechanganyikiwa tu kichwa kidogo.
Yeah. Yeah.
So nikafanya album, nikatoa time ya COVID.
Okay. Mm. Ukaitoa.
Yeah, I released it.
Mm-hmm.
Nilirelease tu vilikuwa kwa DSPs, unge stream hata.
Okay. And what was the reception?
My first album. Poa sana.
Oh, yeah.
Like it was scary.
Did you didn't expect that?
No, no at all.
Uh-huh.
People, Chris Kiro was the first person who called me when I released my first single of the album.
Ah, yeah.
Alipiga simu, tukaongea for long. I don't even think he knows.
Mm-hmm.
I mean, he knows he'd called me before because tulikuwa tunaongea kwa Instagram, but hatujaipatana face to face.
Yeah. Mm-hmm.
Hata mpaka sahii.
Oh, oh, Chris, man, he should come to one of your shows and just be blown.
Hatujaipatana. Tutapatana tu.
Uh-huh.
So akanipiga simu, tukaongea.
Mm-hmm.
Nasikia mguu imeanza kuchoka, tuzurure kidogo.
Uh-huh.
Tukaongea, akaanza kunipea vitu za hapo motisha, mambo ya ku encourage mtu.
Uh-huh. Mm-hmm. Kuku encourage unajua hiyo ni guru wa hii industry. Mm.
Nikatoa album and then hata BN nilikuwa namuona na comment kwa masong zangu hapo.
Mm-hmm. Ah, Oh, okay.
Hizo za kwanza. Nikaona okay, sawa, nikabukiwa gig. So nikapigia Max. Max amekuwa my go to person. Okello Max.
I love Okello Max.
Amekuwa my go to person for industry information for a long time. Sasa I think ameona naweza grow peke yangu, ameniachilia.
Yeah. Yeah, and you can.
So nilikuwa nampigia.
You can. It was amazing that you invited him on stage and I think he sang Kindapiny or something, eh?
Kukiwa Alimba Hera na Sembo. So ni yeye nilipigia nikamuuliza, "Who is Chris?" Akaniambia, "Hey, hey, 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 umemtoa wapi?" Nikamwambia, "Yeye amenitoa, mimi sijamtoa."
Uh-huh.
So nikafanya hiyo and then the need for performing ilikam. So nikafanya album ya pili inaitwa Fweny.
Fwen, which I love very much.
Revelations.
Yes, very much.
After being booked for gigs, tuliperform perform, nikaona my first album couldn't let me play for 45 minutes.
Okay.
Juu si kila song kwa album watu wanapenda.
Yeah.
Utapata wanapenda songs tano, kama album ni ya songs nane, zingine hata wewe mwenyewe ni ngumu kuperform live.
Yeah.
Nikasema sasa tufanye album ingine. Nikafanya Fweny. And then there's just things zenye zilikuwa zinafanya hii kitu ikuwe aligned poa. Kama the bass player in my band is the producer, producer wangu.
Oh, okay. Yeah.
And then the songs, hizo gitaa mnasikia zimechezwa na yule kijana Sule.
Yes.
And then kama kuna drums ni Clinton amezicheza na is in the band.
Okay.
If someone is ululating ni demo band ndo naita akuje.
Yeah.
So hata tukiwa live inafanya songs are close to what they sound like on record.
Oh. Exactly. Because you already have this connection and a chemistry because you've been together for a while.
Yeah.
Huh? So why the Fisherman's Band?
Fisherman is because nimelelewa home, like I was saying earlier, and I still believe that I'm one of the few ones wenye wanaimba, wenye have had the privilege of living a regular proper village life and transitioned to a city and also lived a city life from most of its corners.
Okay. Okay. Okay.
I lived in the ghetto, interacted with people from leafy suburbs, lavish environments, and then also been friends with just random people.
Yeah. Yeah.
Watu wenye sitaja kwa interview. So Nyamalo Mos. It's the nyadhi, it had to show up.
It's the yeah, no, it has to.
It had it
Ijaluo bwana. Nyadhi has to be there. Nyadhi is constant.
But yeah, jokes aside, so nilikuwa naona I happen to be one of the last, not last, few ones, because I don't know who's coming.
Yeah. Yeah.
Few ones who have been able to experience life from both angles and still be able to hold on to the village within the city musically.
Okay. Yeah.
So I can sing Dodo and sing Dodo na passion in an album that doesn't sound like Dodo.
Oh yes. Oh yes. Yeah.
Ni kichwa ngumu tu, kichwa tu fulani ngumu.
Unaamua tu, I'll just do it my way. And your way works.
So yes, so nilikuwa naona album yangu ya kwanza was just my life, and nilikuwa naona ni Stories of Coster, but it's not a catchy word for an album.
Okay. Okay.
Nilikuwa na niite Tales, ilikuwa ni my tales, my stories, whatever.
Yeah.
Nilikuwa na cause I represent a fishing community and I've convinced myself I'm one of the few ones who have been able to experience the actual fishing community life and also move to Nairobi, then I have to be a legitimate fisherman who represents a fishing community.
True.
So I called the album Tales of a Fisherman.
Uh-huh.
That's how the name Fisherman came about.
Came about.
Yeah. So the more tuko na perform Tales of a Fisherman. And then now who is the fisherman? Mimi.
Yeah.
So watu wakuja kwa show wanasema, "Oh, mvuvi, mvuvi, Jalupo, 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 fisherman, fisherman."
Yeah. Jalupo.
And then now, because I played with a consistent band for a while, for like 2 years. I mean, up mpaka sahi, before niwape jina.
Okay. Yeah. Yes.
Then I figured, you see how when you book Chronixx, he comes with a band.
Yes.
If you're to book Bob Marley now, he'll come with the band, not the Wailers.
Yeah.
He'll just come, you book Bob Marley, but there's a band.
But there's a band.
A band that is consistent.
Yeah.
Nikaona nipatie band yangu jina.
Okay. Okay.
Nikawaita The Fishers, 'cause kuna dem pia.
Oh yeah.
Ukiita Fisherman Band umetoa msichana.
Utakuwa umetoa hapo hiyo two-third gender rule itakuwa umeangusha mbaya.
Na ile pesa ya wale watu itatoka.
Nikaita The Fishers Band because ni band inacheza the fisherman, so they must be fishing as well.
Yeah.
Yes, si wote ni Wajaluo. Kuna Msaperi, kuna Mluya.
Oh, amazing.
But because they're playing the fishermen's music, nikaita The Fishers Band.
Yeah. Okay.
So I think minimum old school. I like doing things the old way. I understand that I'm living in a modern world.
Yeah. But you are an old soul.
Asante.
Yeah, you are.
So I think there's a lot of beauty also in doing things that way.
Okay. And talking about your music and how you've grown through it, I feel like it's really guided. I don't know, religion. There's a lot of religion or spirituality in your music, and sometimes it, not even sometimes, it really gets to me. Like Tingamalo is one of my favorite songs, and you have those chants there. It feels like ntie spirit moro modonjo, you know.
Yani hiyo ungesema hiyo kwa hebu rudia hiyo line.
Eh?
Kuna kitu inaingia hapo.
Kuna kitu inaingia, una feel when you're chanting. So did you grow up in a spiritual home? We ulikuwa mtu wa church or what? Na kila saa nikiona mi onanga ni kama it almost leans towards lejo kama ya kia joroho kama.
Nilikuwa Sunday school. Nilikuwa Sunday school.
Ehe.
Sijaienda Lejo though.
Okay.
Sijaienda roho pia, sijaiomba roho.
Okay.
Nimeomba Pefa.
Ah, Pefa.
So Pefa wako hapa.
Ehe.
Dondo Warruok. No me, I think pia wako hapa.
Ehe. Okay.
Lejo siko sure, sijaienda. My mom kwao Onyauyoma.
Okay.
Though Nyauyoma ameishi South Nyanza. I think amezaliwa South Nyanza.
Okay.
Kwao alikuwa watu wa Nomia. Even my uncle before he passed about 2 years ago, alikuwa Janomia hadi ile kilemba ya white.
Okay.
So sisi ni wale wa
Ehe. Because that is what is in your songs. Na, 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 na.
sasa
Ehe.
Sikuingia sahi. Tuko Nairobi. Sikuingia sahi.
Inaweza niharibia soko na sina mtu.
So mi napenda Mungu, and kwa sports wanasema if the trick is working, don't change it.
Don't change it, true.
So nimeishi solo. Najua mabro wangu labda hatapenda hii story, but mi nimekuwa tu ule mtoto haeleweki.
You were like the black sheep kwa hiyo family.
Nimekuwa tu hapo tu. Nimeishi solo in my head a lot, and then when I came to Nairobi, nimeishi tu high school I was the weird boy.
Okay. Okay.
Ball ilikuwa inanisaidia because now ukifunga watu wanakupigia nduru. So Mungu has been refuge for a long time. He still is. So I try, I don't think we get given gifts to be slaves to the gifts, especially when you're still paying homage to the source.
True that. True that. Yeah. True.
So mi try nikimake, ndio maana mi hufanya pia albums, because then it allows me to slide in at least 2 songs za Mungu ndani.
Yeah. Za Mungu, za kumpraise tu na kumthank na kumwita, because like Tingamalo ni Mungu ni bebe juu.
Yes. Yeah, yes. And then the 7 songs zenye mostly nikianza kuperform, what I do is I call on God to come and be present with us hiyo time kwa hiyo show, afanye vitu zisiende vibaya.
Mi nakwambia kuna juogi yo kuingia.
Asante.
Kuna juogi yo kuingia. Juogi is like it's like a spirit. It's like your ancestors, coming and just being there with you. You know, that day when you were doing the show at Red Room, and when you came in, it was such a thunderous, it felt like the house was going to come down. I don't know if you felt that. It felt like the house, I was like, you were, right?
Ilini surprise. Ilini catch off guard.
It was so thunderous.
And then life is interesting. Saa zingine I think we tend to forget, or we never probably find meaning of why we're here like this.
Yeah.
And then for
And you sing about it. You say we are here for a while and make it count for something. Nimekwambia najua wimbo zako, my friend.
Asante. So nikiperform, I know pia. I also know the power that music has.
Yes.
And I probably don't know the extent of the power.
Yeah.
But I know inaweza shape society to hii direction, inaweza shape society to hii direction ingine.
But it definitely does. Yeah. Okay.
So I try and be ni kwetu niko rada. So tukienda show naita Mungu atuguide hapo.
Okay. Mm.
Nikimaliza show namaliza show na Tingamalo.
Kweli. Yeah.
In most shows naweza na Tingamalo.
Okay.
Because when it's all said and done, there has to be something more powerful than us.
Mm. Than just us.
And then what people forget with, so in this like contemporary modern society, I hear watu wanaongea about my ancestor, my ancestor, and then they remove God from the equation.
Yeah. Yes. Yes.
Yet the ancestors worshipped a God.
Yes, they did.
Kama Wajaluo knew about God even before the white man got here.
Very true.
The concept of Christ, though, they didn't know.
Yeah. Yeah. Because it came with the missionary man, even the Bible.
But they, yes. But they knew God was there, and they knew there was one God.
Yeah. Yes, true. And we faced our mountains and we faced the sun when we were worshiping because we knew that definitely there's a higher power that wakes us in the morning and guides us through the day and everything.
So, mimi siko kwa ancestors. I know, I recognize my ancestors because even my parents and my grandparents are part of the ancestry.
Yes. Okay.
Lakini najua the supreme ni Nyasaye.
The Supreme, yeah. You and me both.
Don't quote me.
Huh? I'm going to quote him. I will.
Please quote me.
So, there's a way you dress when you get onto stage. And I've seen it even when I'm on your socials, and I see there's a way that it's very unique, it's very beautiful.
Media.
I know this time because you were with Brian Babu, and I was so amazed because I kept telling him, oh my God, Babu, how does this feel that you're the one who has dressed this guy? He was in such disbelief. He's like, I can't believe it. I'm like, you are amazing, you know. And I mean, I'll definitely bring him on this show so he can also give his story.
Yeah, ongea.
So are you the one who comes up with those designs, or you have someone who does this for you? Because even your jewelry, like what you have even now, is amazing.
Easy.
I love it. I love
Kukuwa visual artist ilifanya nikajua power ya visuals, visual presentation.
it. Okay.
So you want people to see you.
Yeah.
And then pia it's one of the ways to leave a mark kwa akili ya mtu.
Oh, definitely.
Yeah, so nikianza perform, nilikuwa na perform stages zenye you'd easily lean towards designer clothes.
Definitely. Yeah.
But then if 5-6 people on the stage are wearing designer clothes, then you look the same.
Then there's nothing.
Yeah.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa naona, at least for the time I'm on stage, I want to wear things that look like my music and will also set me apart.
Yeah. Apart.
Nikaona nivae African prints.
Okay.
So nilikuwa na perform na vitenge and then nilikuwa nazi design ndio zikuwe regular African prints.
Oh, so unaidesign, unapelekea fundi, unaomba tengeneza hapa, shona hivi, fanya hivi.
Naambia yes, hapo.
You have a good eye for that.
Nikafanya fanya hivyo for a while. Up until nikaanza kupata pesa kiasi, babu, sasa babu pia huwezi enda mkono mtupu.
Babu pia uendangi tu ati hivi tu ati babu please nishonee, nitakunini, nitakumarket. Nasemanga market kumarketiwa, nilisha marketiwa ya kutosha.
Kama unanijua nimefanya marketing.
Kabisa. By the way, for you to have called me, it means that you already know me. So hiyo part ya marketing tushamaliza.
Yes. And then jewelries.
Okay.
Hii kitu the first one ilikuwa ndogo. Ilipewa na Zako Weso Kisumu.
Okay.
I thought ni watu wa bangi. Sasa nilipea ndogo. And then for fusion ya kwanza, some guy as a gift.
So alikuwa nakupatia kwa nini? Alikuwa tu na, oh, okay.
Ni rafiki yangu anatengeneza akala.
Ah.
Ni wale watu wanakupenda tu. Sasa akaita, Jatugo. Sasa hata kwa hiyo time sikuwa naimba. Nikamwambia Jabol. Sasa unafaa uvae hii. Yaani akanivalisha hiyo ndogo. Nikakuja nayo Nairobi. Ilikuwa na, it's loud, it makes a lot of statement. Ni rahisi uione.
Yes. Yeah.
So nikiwa Folk Fusion, I was selling art, I wasn't singing.
Okay.
Nikiwa Folk Fusion, the guy next to me was selling jewelries. He had this. So aliona nimevaa hiyo ndogo akaniambia, I have a bigger version of this.
Ah.
Nikamwambia kwa wapi? Akaniambia kwa meza hapa. Nikaenda nikaona nikapata ni. So nikabuy hii.
Okay.
And then Nje who makes these things. Shout out to Nje.
Yes, I know Nje.
You know Nje?
Yes, I do.
You know Nje?
Yes, I do.
Nje tulipata naye siku ya kwanza akaniambia, wewe utakuwa msanii mkubwa, anaongeaga hivyo.
Yeah.
Ona nakwambia wewe utakuwa msanii mkubwa sana.
Yes.
Hebu vaa hii. Akanipea moja ya kitambo. So I still got it last week nilikuwa naye naenda pale Palette Cafe. Tupiga story. So nikienda hii show ya Red Room, nilienda nikabuy hii uma.
Hiyo kwanga na hizi za uma na very unique kijiko.
Nikabuy. Yes, hii ni ya kisu, hii ni ya kijiko.
Okay.
Hii pia ni ya kijiko.
Kijiko. Alafu hii ni uma.
Nikabuy hii uma pia. Sina nikabuy hizi kwake.
Okay.
Hii kuna mtu aliniletea kutoka Zambia, ni pembe, si ni pembe ya mnyama mgani?
Okay.
And then ni paper beads tu nilibuy Kisumu.
Ah. Okay.
Napenda tu vitu zina I can wear diamonds nikiwa na do.
Yeah.
But then kila msee atavaa diamonds.
Atavaa diamonds because anyone can get into the shop now.
And buy.
But it takes a very special eye for someone kuona uma na seme this is what I want. Yeah.
Iko na craftsmanship fulani. Pia ameweka soul yake kwa hiyo kazi.
Okay.
Hizo ndo zinanibamba.
Kweli. Okay. Na sasa Jalupo, in gi ng'ato kose?
Sani.
Is there someone who keeps you warm at night when you're having trouble, when you can't get your lines and you're trying to just do your music and write your music and you're stressed out and there's someone who can massage your shoulders and give you a nice hug from the back?
Nyasaye,
Okay, I'm talking about the things I would love to do to someone.
nasikia nervous.
Yeah, is there?
Na umeongea mpaka nasikia nervous.
Basically, I'm just asking, do you have someone?
Na no, but I've been in relationships.
You've been, huh?
Yeah. Sasa sina mtu, but hii ingine hata mimi ndo nilichoma.
Ukaonyeshwa character. Eh. Oh, wewe ndio ulichoma? Ah, mtu wangu usiniambie wewe ni player.
Hata iko mambo ya playing, anajua.
Oh, okay.
Iko tu ni dynamics za upuzi zangu.
Okay. Okay. Where we regret ama have you tried?
Asa niliregret hiyo time. Niko na simp hapo wa.
Eh. Wacha nikwambie wanamuziki wanakuanga na emotional souls. Ni wataenda wamesmess lakini saa zile umemwacha ana realizing.
Ai! Hizo ai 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 ai. Hizo ni mawimbo zimeenda in waste. Hizo messages za kusimp.
Manze.
Mangoma zimeenda tu bure tu.
Eh.
So sasa but sitaki kusumbuliwa sasa. Kila mtu akae na mtu wake.
Sasa unataka kuconcentrate.
Kama una mtu, kaa na Yesu kama mimi.
Eh. Kana
Ushaona ile video ya ati adongi Yesu, adongi Wuod Maria. Nyaka nyocho nyango dhi. Adongi Yesu.
Adogi Yesu.
2 weeks later Yesu rudho lake dhoot.
Korwako kinyasa.
Salimia mtoto wa Maria hapo.
So sahi hauna, you want to concentrate maybe on your craft kwa sababu
See hata life is easier. Sahi kidogo. Life is I can be as random as possible.
yeah.
I can just move, do things. Kama jana I had sessions. Ilikaa mpaka around saa 6. Woke up leo asubuhi. Kidogo niseme waked. Now my ancestors wakashika ulimi yangu.
Wakakwambia, hey, yeah, usijaribu.
Kijana, tunaelewa wewe ni wa South Nyanza, lakini
Hiyo ndio ita trend.
don't expose us.
Mwambie Jo South.
So I woke leo asubuhi, nikaenda session nyingine, another mambo ingine ya kushoot podcast. Then tuko na hii sasa.
Okay. Okay.
It's just because I know how random my life is.
Yeah.
There's plans, but sometimes they change.
Yeah.
And then if you're accountable to someone, if someone's holding you accountable, and then now you just don't move alone.
Yeah.
You move with people in your mind.
Yeah.
Na sasa sitaki kumove hivyo.
Yeah. You need to.
Nataka tu nifanye tu vitu zikao nizifanye, because there's too much to do here.
True. So ushai kupanda stage ukajipata umesahau lines?
Ai, mara mingi.
Wacha.
But sasa mimi ni mnoma.
Unajua kuicover, unajua kuicheza.
Hello. Hello, mnasema ile aliacha sasa ndio ilibamba zaidi.
I love it.
Hapo penye aliwacha ndio bashi libashia hapo.
Kumbe hawajui hapo ndo mali kulikuwa na kablanda.
Hapo nilikuwa na shida. Niko na I have a wide vocal range. So I can do ha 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 do he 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 do he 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 and then ah, ah.
I love it.
So nikikwama naweza tufanya ukora fulani niseme, umesikia sauti alifinya hapo? Kumbe niko nje.
Hebu nikuulize, wajua ukiimbanga hiyo kwanza, ukiendanga hiyo sauti hiyo ya chini hiyo kabisa, ushaitaka kufanya kolabo na ama maybe sijui, ushai kufanya na Winyo?
Winyo no bado. It's long overdue, sio?
Itakuwa fiti. It's long overdue. Si unapenda mziki yake?
Sana. Winyo ni msanii mnoma.
I think utaifurahia.
Na ni boys, ni rafiki yangu.
Ni mtu wako. I thought so. Mnakaa tu ni kama mko na the same energies, imagine.
Ni mtu wangu.
We na yeye.
Asante. Wewe umeniweka kwa legendary status.
Nimekuweka kwa leje.
Kimchezo tu.
So ungependa ni nini hiyo, ni nani ungependa kufanya na yeye kolabo, msee we uona or a lady whoever, which artist uona hivi unasema, hey, yule msee nataka kufanya kolabo na yeye?
Hii ni ila watu wanasema hapana, siharibu mziki. I'm curious about Khaligraph.
Ah.
Cause
Oh.
I've heard things he was rapping about kitambo, and then mi niko na capacity for kienyeji music, but then I'm also fascinated kiasi about experiments.
Yeah. Yes. Okay.
Yeah, so because nilishafanya song fulani na Octopizzo, ilikuwa song poa.
Yeah. Okay.
Inaitwa Chupa, iko online. So I'm curious about kitu naweza fanya na Khaligraph.
I Think that would be such an amazing collab.
I'm very curious.
Yeah.
Sijai mwambia lakini.
No, akiona hii, yeye hata ndiye atakutafuta.
But hapo niko curious mbaya. Other than yeye, sijui energy might change maybe in the next 2 months.
Yeah.
Nianze kuwish for other things.
Okay.
But yeye niko curious. Kuna time I was curious about Bensoul.
Okay.
And then tukafanya Kodong Klan. So then now we had a whole album.
Yes. Yeah.
Hiyo curiosity ikakufa kidogo. So now I know it's the synergy is good.
Okay. Yeah. So now even talking about Kodong, how did you guys come up with that? Because there's you, there's Bensoul, there's Charisma, there's Okello Max.
Okello Mark, yes, Charisma, Watendawili na Dex.
Watendawili, how did that come about?
Ilikuwa idea ya Bensoul na Magak. One, and then two, we've always been working with each other.
Okay.
So nimework na Watendawili na Max. Magak amemix project zangu separately in the different grouping, grouping, grouping.
Separately, yeah.
So tuliona si tuungane tu man, tuwork tu pamoja.
Yeah.
It's not like si boy band. Hii si boy band. Ni group ya different brands, different musicians who are just equally as good coming together to make projects together.
Just coming together. Yeah.
Pia ni kufungua soko na pia ni kugrowiana, kulift, because I'm sure a lot of people wamenijua from Kodong Klan.
Okay. Yes.
Way too many.
Yes.
Wenye ningechukua long kunijua nikiwa alone. Who knows? Pia kuna tu wajaka tu wengine wengi wamejua Bensoul from ama kina Charisma from Kodong Klan through mimi.
Wamemjua through you. Yeah.
So ilikuwa ni kuunganisha fans na kuunganisha, kufungua soko pia.
You guys have done amazing.
Yes.
You've done amazing.
Ama niimbe na wewe.
Imba na mimi. Imagine unajua mimi nilikuwa naimba. Ask Eric Wainaina. Ask Idi Achieng. I've done Idi Achieng. Makadem. I did Makadem. I was his backup.
Kwa naimba BGV huko nyuma.
Nilikuwa backup wake for a long time.
Hapa tu.
In a Kisumu bound bus, Kisumu bound bus, in a Kisumu bound bus, Kisumu bound bus.
Kisumu Bandi Bus.
So, niambie siku moja tutafanya.
Ah, okay. Nikupee collab moja.
Nipatie kolabo moja, nitoe please Coster.
Nikutoe nayo. Career yako imekwama mahali. You need help. Nitakupea collab. Maproducer wako wengi.
Mpaka sasa mpaka naomba kolabo.
Naona.
Mimi niko tu sawa hata nikiwa tu hapo nini.
Hapo kwa BGV. Okay.
So nilifanya hiyo, tukatembea na yeye, tukaenda Zanzibar,
Ah, ulifanya tour? Zab.
tukaenda Djibouti. Nimefanya Sauti za Busara mara mbili.
So the guy who plays keyboard for me, sijui kama ulicheza naye. Anaitwa Boni.
Nani wa? Boni alikuwa wa Makadem.
Mfupi hivi. Boniface Lwangu, Makadem. Alipiga na hizo nini zake za Zanzibar, I think.
Oh, maybe I don't know, sijui kama naweza kumbuka eti ni kitambo.
Yaani ilikuwa kabla retire.
Hiyo ni kitambo. Ni kitambo, yeah.
Kabla retire.
But hizi nywele za white unaona ni tu ukoo, si ati mimi ni mzee.
Si mali.
Ah, ni ukoo. Oh, ni mali na ukoo.
Si ile ya mali. Oh.
Yeah. So now nataka tuende kwa studio.
Okay.
Hapo pia there's an amazing guy called Herbert Sibanda. Herbert Sibanda is a guy from Zimbabwe, but he relocated to Kenya. His life is here, his family is here, and he has an amazing grill called Mambo's Grill. Na mara nyingi ametuchomea nyama, grill ya nyama.
Grill ya nyama.
So yo grill nyama, mtu wangu, wacha nikwambie, hii si kama zile zingine unaendangu unuzaniaje, utakunywa maji, unataka chai. Ah, ah.
Anakuja kuchoma nyama kwangu.
Machiemo, machiemo, if you have your poison, kama wewe ni mimi ni mtu wa whisky, unakaa mtu wa
No, usione tu.
nikikuona.
Kumbuka pia ile story yote. Uunganishe na kuniona. Ndio decide.
So niachane na mambo ya gin kabisa.
Oh, unaona niko wapi?
Mi naona ni kama uko kwa gin, mtu wangu.
Jin, twende tuone habari.
Wacha tu tukaone hapa, tukule nyama yake, then we can go to your studio tuone, utuambie zaidi kuhusu your art.
Twende.
Yeah.
Twende.
So today I'm giving you a ride.
Nipe lift moja moto.
In my German machine.
Ni hii hapa. Hey. Hey.
In my German machine.
Niguze ama niache tu?
Guza!
I claim.
Guza. Amen.
Father, I claim.
Even bigger.
In this color.
Amen.
Hii ndio gari umeweka ya kubeba curtain.
Hii ndio inabeba carpet.
Oh.
Inabeba vitu mingi hapo. Mfanyi wangu najua anakuanga yule wa. Okay.
So unajua nikikame nilikuwa nasikiza wimbo zako na kama wimbo kama Kipenda Roho, it's a love song.
Okay.
Ojoga is also a love song. Nyachula zinakwanga out of your life experiences ama tu ni wimbo tu nakaa chini unasema acha niandike?
Experiences. Ojoga ilikuwa ni ya ukweli.
Oh,
Kipenda Roho wasn't.
okay.
Nyachula wasn't.
Okay. I love Vilima Dunda Vilima. Vilima Nyachula Osera. We are done. Thank you so, so much. Be blessed. We'll be back.
Asante baba.
I will bring my people. Asanteni sana. Aya. So Nyachula wasn't.
Nyachula ilikuwa kuna all of us have experienced love differently.
Yes.
And then napenda vile songs za kitambo za Kijaka zilikuwa za actual people. Na pia ni from a certain place.
Yeah.
So I can just take my stories and give them names.
Okay.
And then I think saizi the current urban industry ya muziki, people want to be included. Na fans yani. It's just nice for fans to feel included.
Yeah. Okay.
And then pia social media pia inafanya watu unaona reaction ya watu. Kitambo ilikuwa mtu ana react huko na uone. Sasa mtu anasema ati pia belong ni ukweli ni uyoma ya.
Lakini sasa you can see it on social media.
Sasa nawaona, pia sisi tunataka. So when I want to write another love song, the experience is mine, of course, in all the beauty of love and the ugliness of it sometimes.
Yeah. Okay.
But the woman si wachula.
Oh.
Hivyo sasa.
Oh, okay. And hizi wimbo ni we ujiandikia ama
Najiandikia, mimi hujiandikia and then naandikia pia watu saa zingine.
okay. So ukijiandikia wimbo, like at what time are you mostly creative? Is it at night? Is it early in the morning? Ni saa ngapi ndo una feeling ama katikati ya usiku tu utaamka? How does the music come to you?
But,
Because I know there are people who say I dream it. It comes to me in the middle of the night and I have to wake up and write it because, of course, the human mind forgets very easily if it's not noted down.
Kweli.
So how are you able to...
Nikianza, I used to hear songs nikilala.
Oh,
And then I would wake up and record them kwa simu. Some of them were not like good songs because you're hearing them the first time.
okay. Yeah. Yeah, but you'd record it anyway.
Nitarecord kwa simu anyway. So nikiamka asubuhi na replay. Zingine ni weird stuff because your voice is muffled.
Yeah.
So ningerecord and then the small small ones that made sense, I would now tuende kwa producer, then we build them into actual songs.
Okay.
However, baadaye there's something about pikipiki na noise ya traffic. So kupigwa na pepo ya
Yeah.
ilikuwa inafanya a lot of melodies naweza sikia and then na record kwa simu.
Oh, really? That's interesting.
Kwa so hii barabara nikiwa nilikuwa naishi hapa Ng'ando. So nikitoka nikienda studio, most of kwa Fweny, most songs nilikuwa na record ya hizo melodies kwa barabara.
Oh. Saa zile unasikia hiyo like the wind blowing against your ear and stuff.
Like, it's like white noise.
Yeah.
Ni kama vile watu hulala na
Yes, mimi nakwanga one of those people, like I have to put something on YouTube to suit me to sleep.
ndio uende.
Yeah.
Bas, so hizi magari za Ngong Road hapa gave me beautiful songs kama Kionge, Totinda.
Ah, okay. Yeah.
So I do that a lot. And then the way I write music, I don't sit down and say leo nataka kuandika wimbo afu niandike yote. Siwezi. Nikijaribu naandika tu upuzi. So mi huenda studio with melodies, like melodies without words.
Okay.
And then now we build from that. From that melody we build from that.
From that. Oh, okay.
So the melody and an idea of a direction I want the song to speak towards. So nafanya hivyo.
Hapa ndio studio. Okay.
Hapa ndo kila kitu inafanyika.
Aha.
Kila kitu muziki wise. Oh, kuna rende.
Ah.
Kuna watu ndani.
Asante. Habari zenyu? Mko salama? Ehe.
Huyo ndo Owiti.
Owiti. Berahinya.
Owiti anacheza bass guitar. Ana record.
Oh, maja base.
Usipite huyu anakuwa anajua kujificha.
Oh, Na wasichana wanapendanga wase wa base. Ndio. Wasichana wanapenda wase wa base. Usikia, umesikia hiyo base?
Sasa ameichuna.
Amechuna.
Mtungi. Huyu ni Sule. Sule plays the guitar kwa band.
Okay.
And then huyu ni Byron.
Asante. Byron.
Huyu.
Oh, huyu ndio Byron.
Usichukue salamu ya mwenzako. Yeye anacheza drums.
Byron.
This is Richard kwa team.
Richard. Okay.
And then Bonnie.
Erokamano.
Bonnie anacheza keys. So ukisikia kuna keyboard na kushika, unasema wewe ni msanii?
Mi ni msanii kabisa.
Watu wako ndio hao.
Bas. Hata tumeongea na Coster na kuja kuimba na nyinyi.
Ile
Ajawer.
Atakuja ku BGV.
Tinga malo Yesu.
Ah, si saa hii, si saa hii.
Oh, okay.
Hiyo siku nyingine.
Lakini low budget, lakini low budget.
Eh?
Low budget.
Mimi hata wachana na low budget. Bora naimba na umse. No budget. Asante.
Karibu. This is the studio. This is where everything visually and sonically happens.
Wow. Wow.
So setup ya open studio bado haijachange sana. Tulikuwa na open studio hapa mwezi wa pili.
Yeah. Oh, mwezi wa pili. So you invite people to come?
Ilikuwa success. Yeah, mara moja moja.
Okay, is it like,
Like an exhibition.
okay, but is it usually like, it's not an open invitation?
It's open, open.
Oh, it's open.
Yes, so tulifanya siku tatu ndio kukuwe na at least control ya traffic.
Yeah. Okay.
So tuliweka zile tickets za free. Ile you go to buy but you don't pay.
Yeah.
It's like you are RSVPing.
Oh. Yes.
So tulifanya 28th, 1st na 2nd.
Yeah.
That was Friday, Saturday and Sunday.
Oh.
So mkuje mnaona art. Because there's people who just want to come and see art for the beauty of art.
Mm-hmm. Yeah.
No, usiwafungie ukikaribisha watu wa kubuy peke yake.
For the beauty of art. Okay. So do you put price tags like when you have the...
No, I don't like putting price tags. Juu inafanya watu wana interact na bei kuliko art.
Ah.
So of course kulikuwa na paper, tulikuwa tumeweka sticker hapa.
Or for the different pieces.
Inasema tunauza. No, ilisema tu we are selling the artworks, but then now if you want something then you have to ask which one specifically you want, na bei.
Okay. Yeah. Okay.
Because if you have like 10K, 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 people see price, move to the other price, move to the other, then I start comparing that to that as opposed to just consuming and interacting with the work.
Okay. Yeah. Yeah.
So hapa ndio gallery-ish.
Okay. I see this is Ankara, right?
Yes.
Okay.
It's a series nilifanya 2022.
Yeah.
Ya hizo Ankara Fusions.
Okay.
Inaitwa The Africa Within.
The Africa Within. And this is all of that.
All of the same series.
Okay. I like that girl.
And then
She has nice breasts.
yes. Yaani siku hiyo hao wote ni matiti umeona kwanza.
Well, okay, ule pia kuna kifua nzuri. Huyu mtu wangu pale ana kifua kizuri sana. So what's this? What's written here?
Anasema, could there be some underlying values and facts that binds us together as a people and similarities that are not brought to our faces and yet are of significant meaning in defining who we are as a people?
Together. To our faces, as a people. Wow.
Random thoughts.
Okay. So how long does it take you like to make a piece like this? Is there a specific time or you will do it when the inspiration comes about?
Hakuna specific. Nitafanya mpaka time na feel I've stretched it enough.
Okay.
Tunawacha.
Okay.
Na move to another one.
Yeah.
Kitambo I used
So what has inspired, like when you talk about now this, the Africa Within?
Africa Within. Story refu, story refu sana. I was curious about how people who are not born in the village respond to the village within themselves, because there's always that constant longing, especially when you grow older.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Have you ever asked yourself why even the ones who never listened to rumba music, when they get older, they listen to rumba?
They do. They do. Yeah.
And they claim rumba so much.
Yeah. Yeah.
Or they just find benga music, or they just look for where Nyatiti is being played.
Yeah.
I think there's something village in all of us.
Okay.
So how do you then navigate your way back to that thing if it's not your starting step?
Mm-hmm. Okay.
And then how do you find people who are in the diaspora, a space where nothing reminds you of home or nothing is pro home, how do you find your connection back to home?
Mm-hmm. To whom? Okay.
Ni thought vitu zinafungua tu spaces for conversations and interrogations as opposed to conclusive thoughts.
Yes. Yeah. And this is
Chukua wawili. So there's a guy called Bernard. Kwa ile show ya Red Room, there's a guy who was like doing narrations.
mm-hmm. Yes. Yes, I remember.
This is him.
Oh.
He paints, so paint hapa na yeye. So he's a poet, and then he's a poet, and then he does those narrations, and then he is a doctor.
Oh, okay. Yeah. Mm-hmm.
Oh, Cherubim.
This is a book by Bernard.
Okay. Everything has wings.
Yes. It's a book about life, love, and I think life, death, and spirituality.
Oh, it's a okay. Ah,
Though imeandikwa in Luo and translated to English.
okay.
So kuna page about the Luo, then ukifungua hivi utapata page ya Kizungu about the same poem.
Like this one. Okay. Is it on sale?
Yes.
I'd love to purchase one.
Aluf achiel kende.
I'd love one.
Oh, I thought you wanted the whole box.
Oh, Coster, you're funny. But I love this. I'll take this.
Twende huku.
Yeah.
So huku ndo the actual studio.
Okay.
This is where I paint.
Oh, this is where you do your
Hapa kumenukia omena, si ndio?
Mulikula omena lunch kose wiu.
Full. Well, on Ondilo.
Ondilo.
Yeah. This is where I paint sasa.
Wow. So wait. This is canvas, eh?
Canvas.
Then ume stick newspaper.
Nimeweka newspaper juu, eh. Alafu nikagwara gwara.
Ah. So is this complete or it's still work in progress?
Nika no, process, eh.
This and this, eh?
Yes.
So what's the idea here?
Nazirudia. There's a series I've been working on in exhibit.
Mm.
Niko na exhibition 25th of April. Hii month, sorry.
Okay, yeah.
Huko Loresho Tribal.
Okay.
Ni iko na Ravens the bird na iko na halos ama halos.
Ah. Halos.
Za
Eh, hello. Ile Beyonce alimba hello, hello, hello.
yes.
Hello, hello.
Yeah, kichwa.
Eh, ndio hiyo. Inakwanga kama ya malaika yuko nayo hivi.
Yeah.
Ile ya Gabriel alikuja kaambia Mary, "Don't be afraid."
Oh, yeah. I am Gabriel.
Unafikiri sasa bibi yako anaweza kuja kuambia, sa niko na mimba na ni ya malaika.
Nimetumwa na
It's not yours.
Najua huyo Gabriel ana brush meno wapi. Nitamwendea.
And ravens and halos.
So ravens, halos and just people into the weight of responsibility.
Okay. Okay.
The piece iko inspired na the reality that I'm living, kukuwa a multifaceted creative. So kufanya mziki na kufanya art, but kuzifanya with the same intensity.
Art. Okay.
Nimeona wasanii wanaimba, alafu wanapenda kuchora.
Eh,
Ama wanachora, but wanapenda kama saa ulisema unapenda kuimba dada.
ona. Yeah. Napenda kuimba, imagine. Coster, niite tu hata tufanye tu ka rehearsal basi. Na like nifanyie audition.
Sasa kama wewe. Anafanya kitu kingine, but anapenda kuimba.
True.
Sijapata wenye wamekuwa
Eh, yote inaenda sambamba.
na it takes a lot from you. But then now for me, yeah, and also to be able to continuously keep pushing both of them, yes.
Yeah, to be able to balance, eh? Both.
So for me, nilikuwa naona the weight of being responsible for those two avenues of expression and using them as a channel to relay information from God to people ni ngumu.
Yeah. Yeah. Okay.
So nimefanya series yenye just exploring those themes of responsibility.
Okay.
And then why the raven is, the raven ime saizi, it symbolizes darkness, uchawi, haunted, whatever.
Yes. True that.
But then in the Bible, it made the most appearances.
Oh, the raven. Okay.
It's the same bird that was sent to angalia kama flood zimeisha.
Ah, hiyo ndio ilipata ilirudi na leaf.
I think ni hiyo.
Ikarudi kwa Noah.
That was the first bird.
Okay.
And then it's also the same bird yenye ilipelekea Elijah food kwa ile desert, kwa wilderness.
Oh, Elijah yule alipanda heaven na chariot.
Huyo sasa, huyo rafiki ya Mungu.
Eh. Wow.
Kuna time alikuwa na starve, kuna ravens ilimpelekea nyama.
Oh.
So I've just been curious as to, then they're also the smartest birds.
Okay.
Wanasema ziko na akili ya 8-year-old.
Wow.
The level of werevu.
Yeah.
So niko ravens wakipatana na wewe alafu mkuwe na ama uwe mmoja wao wanakufuata, wanakujua. Hata wakufuata hata Malindi.
Na wakupate.
Watadeal na wewe. So I was just curious as to how did it move from the thing that God used to use as a connecting medium between him and watu to a thing that symbolizes the darkest of darkness in the spiritual spectrum.
Okay. Okay.
So that, and then also, I'm very curious as to what does the presence of God look like? Is it pure white or is it pitch black?
Hmm. Interesting. A lot of people would probably tell you pure white.
But then how is it then when angels, things that leave God's presence, have to announce themselves because they're very scary?
How is it that the things that dwells around God, when they come and appear to us, they have to warn us not to be scared?
Mm-hmm.
If they were pure white, we'd embrace them.
We'd embrace them.
Yeah, at first sight.
True that. Yeah.
So I'm just curious. I'm not saying I know the most, but I'm just like, because I long for that presence.
Yeah, but you're just curious to also know and to learn. Yeah.
So I want to know what does it look like dressing as a price.
Ah, you long for it. Ndio uko hapo katikati ya usiku kama Samuel. Waambiwe do not be afraid. Don't be afraid, nigga, I'm afraid. What do you mean do not be afraid?
How do you know I could be?
Yeah.
I'm very afraid.
Yeah, okay.
Yeah. Mm.
And what is that? I see that Kimbo.
Oh, that's Bernard's work. That's Bernard's work.
Oh, that's Bernard, because I could see it's very different, even this.
Difference. Yes. Hii ni yeye.
Yeah, yeah.
Hii ni yeye. Hizi vile ni yeye.
So huyu ni nani huyu?
Huyu wanyonyo. Huyu wanyonyo. The girl.
Ningekuwa dem yako ningesema, no, who's this? Who's this?
This is the lady paying your bills. This is a woman paying all our bills. What do you mean, man?
Yeah. Mm-hmm.
Yeah. So hii ni mmoja of the models I've worked with before.
Okay.
Yeah, around the same series.
Okay.
Because also the most vulnerable point in ya binadamu ni wakiwa uchi.
Kweli.
Wow. So it's just all in the effort of laying yourself bare
Kabisa, kabisa, kabisa. Bear. Okay.
and trying to find meaning za vitu zingine.
It's beauty.
So some of these works zitakuwa kwa hii exhibition.
Okay.
Yes.
Wow. I love.
So this is the studio.
And this looks like a series as well, right?
Yeah, Bernard bado.
Okay.
Hapa sitaongea mengi sababu sina akili yake.
Hapo usiongee mengi. Wacha Bernard mwenyewe aongee.
Yes.
Okay. And this is new.
So on light days nisichore vitu kubwa, hizi ni drawings za niece wangu, my niece draws.
Mm. Wow.
My brother's daughter.
Wow.
So kuja hapa nasoma soma vitu nishachora, najaribu kuchora.
Hey, this is beautiful, eh? Yeah. She's talented.
Najisukuma. She's very
Endelea kum encourage na kuminspire na kummentor.
kumpanya kumpea motisha.
Yeah.
Hujui Kiswahili?
Eh?
Hujui Kiswahili?
Kiswahili changu kizuri sana ndugu. Tena mimi nazungumza Kiswahili sanifu. Manake wajua mimi nafanya kazi kwenye redio ya Kiswahili. Sasa siku moja utakuja pale tukupige msasa. Ushanisikia ndugu?
Wacha acha. Hey. Sasa sikupigwa yake sasa.
Thank you so much, Coster, for this.
Asante. Acha nionyeshe mahali naimbia. Tuna rekodi ya kurekodi.
Sasa tuende kwa studio tuone, alafu sasa tusosi.
Okinyi bori ngadi chuo.
Owada. That is the last thing. This is yours as well.
Yes, that's me. This is from my last series. Ilikuwa inaitwa
This looks like my dear friend. His name is Francis Luchivia. Hii kitambi ni ya Francis Luchivia.
Hadi kitovu maliko.
Hadi kitovu inakwanga hapo hapo. Na acha kitovu.
Ah, Lord. Ah, I'm done. I'm done with you. Hii interview iishe.
Interview
Hii story iishe tu. Story sasa iishe. Oh, so si urekodiaga hapa.
Oh, this is the studio.
Yeah, it used to be in the house.
Okay.
We move hapa.
Uh-huh.
Tunaiongezea mavitu pole pole.
Okay.
But all the nice songs tumefanyia hapa.
It's nice and cozy.
Yeah.
Okay. So hebu nikuulize Coster, are you able to walk in town or walk in the streets or even within this estate?
Huku natembea ni because I think people take you for who you've been over the years.
Okay.
So you don't surprise them.
Yeah.
Ingekuwa huwa nanyamaza tu and then randomly then they see me on stage like, oh, Coster Ojwang.
Yeah.
So sahii kuna kumbuka juzi after ile show ya Red Room, kuna jamaa anaitwa Bobby anacheza radio hapa tu hapa nyuma.
Ah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, msanii wangu.
Eh.
Ah, ulinifurahisha. Kwanza hao masmata walikutii.
Yeah.
So now yes, they're also acknowledging the growth, but it's not like wanakuangalia a certain way.
Eh. Eh. Yeah.
They're just happy that, oh, you surely got successful.
Mm. Yeah.
Yeah.
They're just happy to see you.
Yeah, happy to see.
So ukitaka kwenda supermarket utatoka tu hapo utembee mdogo mdogo uende supermarket.
Mimi naenda tu. Yeah.
I love that.
Mimi naenda tu.
I love that.
And I think I might even grow bigger and still move like that.
And still move like that.
Because it's a consistency that if you give people, if you just be real with them, kwani how many millionaires walk around?
Yeah. Yeah. Very many.
Very many, yeah.
Very many. And there's also something I think it grounds your humility, if I'll say that.
Some we even know.
Because what you realize is people are just happy to see you. The most they'll probably ask from you is a picture. Niaje Coster, tunaweza piga picha.
Yeah.
It's not like these other big countries that you see where there are people who are waiting by your window. There are people. We don't have that kind of thing. People are just happy to see you. So they will probably just say hi and just take a photo.
Of course. I agree.
Yeah.
I agree. Yes.
Thank you so much.
Asante. Kuna kopo la maji.
Ah, erokamano, erokamano.
Hey.
I love these glasses.
Hello.
Yeah.
Hizi
To mondiko andika NS ndito NS siere.
tumetoa tu rangi ni Hennessy.
Oni rangi ndo umetoa.
Ni rangi tumetoa. Ni Nyaugenya.
Nyenye Ugenya nzuri. Thank you so much.
Asante sana.
Yani I've had such a beautiful day spending time with you.
Me too.
Yeah.
Me too.
Now I feel so good that I can easily just call and tell you, neje mtu wangu kwaje uko fiti? Ami nakujulia tu hali, uwe na siku njema.
Pia mimi nakupigia hivyo. Pia mimi nakupigia siku masimu mingi. Unapikaga uji?
Napikanga uji. Hakuna kitu sipiki by the way.
Nyuka kal. Nyuka kal.
Kendo ineno mang'ich mantie ga e kibuyu, that one I love, I love, I love.
Ero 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 ero. Hey. Masimu nitakupigia za uji tu.
Nyuka mobage.
Ero. In gi agulu koso bage jag.
And gagulu, even my drinking water comes from an agulu.
Oh!
I'll invite you imagine to my house one day because I have to cook for you.
Please.
I will.
Please do.
What do you love to eat, by the way, before we just decide that we are done?
Rech manumu.
Oyero rech manumu. Ah, perfect.
Ile hujaingiza kwa mafuta.
Ile ijaingizwa kwa mafuta. In fact, yangu hata sipikangi na mafuta.
Asante.
Nyanya, kitunguu, chumvi, gi apilo matin bas, then you just let it boil.
Sipendi sunga mag mondo wainde.
Okay, you know what guys? Tunaenda kukula chakula ya Herbert Sibanda Mambo's Grill. Ametutengenezea chakula. So nilikwambia sisi humaliza show yetu na chakula. So tunaenda kukula.
Lazima tudimbue.
So asante sana.
Asanteni sana.
Nimefurahi sana. Thank you so much for tuning to the Netwalking TV. It's been such an amazing day with my amazing friend here, Coster Ojwang, and just getting to know more about him and his gift of art, of music, and everything else. So thank you. Tune in, subscribe, let us know who else you'd love to see on this show and where you'd like us to go for a walk. Asante. Good evening. Cheers.
Nyaugenya.